Lakini kuna tofauti kati ya jicho la tatu la uchamungu na jicho la tatu la hii hapa ambalo la kufungua password za kiroho sasa. Na ili ukilazimisha kulifungua itafunguka kwa sababu alichagui nani wa kulifungua. Ila baada ya kufunguka jicho la tatu hili lina madhara makubwa kuliko kawaida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambao mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Cha kuwasihi tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika mtajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam.
Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Allah, karibuni.
Namshukuru Mungu pia, asante sana.
Naam.
Nikukaribishe katika siku ya leo, utuambie umetuandalia nini kwa ajili ya kujifunza zaidi. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabla sijaingia tena, samahani, kuna kitu nataka nikumbushe tena. Kuna watu napata simu nyingi kuhusiana na watu ambao wanachukua video zetu huku YouTube wanapeleka TikTok, lakini pia kwa lengo baya, kwa sababu wao wana malengo mabaya. Wanachukua YouTube yetu wanapeleka masomo yetu TikTok, lakini malengo yao wao wanajifanya wao ni mimi, wanadhulumu watu. Sasa miongoni mwa vitu vibaya duniani ni kumdhulumu mtu. Usije ukasubutu ukamdhulumu mtu. Anasema dua la mtu ambaye amedhulumiwa halina ijabu, yani ijabu ni halina pazia mbele ya Allah. Mtu akikudhulumu ukamwomba Mwenyezi Mungu, Allah, mimi nimedhulumiwa, naomba nisaidie kadha wa kadha. Kwa hiyo ni mbaya kumdhulumu mtu. Lakini pili, nataka niambie tena kwamba mimi situmii TikTok hata siku moja. Yaani bado situmii TikTok, na lengo la kutokutumia TikTok kwa sababu nimejua kama nitatumia TikTok watu wengi sana watafanya maharibifu kuliko hata saa hizi. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia somo la leo tutazungumzia kuhusiana na, anasema jicho la tatu. Kuna ukweli gani kuhusu jicho la tatu, na je, jicho la tatu lipo kweli? Sawa sawa. Tukiingia katika hii mada ya leo, nataka niwafunulie watu leo vitu. Ukweli kabisa, jicho la tatu lipo. Wacha Mungu wanalo jicho la tatu. Yaani mcha Mungu yoyote analo jicho la tatu. Sisi ndio baswira, sisi tuna baswira. Baswira ni maana mtu kuwa na maono kuliko kawaida. Unajua, wao baadhi ya masheikh, wapo baadhi ya watu wacha Mungu wanao uwezo wa kujua kwamba mimi leo nakufa. Leo mimi nafanyaje? Nakufa. Ile sio jicho la tatu, sasa tunaitwa baswira. Sawa sawa. Kwa hiyo mcha Mungu yoyote, kuna ukisoma katika kitabu cha Imam Ghazali anasema, vitabu vingi vya Imam Ghazali anasema moyo ni kioo. Na mcha Mungu kadri anapokaa karibu na Mwenyezi Mungu na dhikri anakuwa msafi. Kwa hiyo anapokuja kuwa msafi mcha Mungu yoyote yule anao uwezo Allah akamfungulia jicho la tatu. Jicho la tatu ina maana kwamba ni baswira, kwa Uislamu ni baswira, mtu anakuwa na uwezo wa kuwa na maono ya ndani ya moyo. Kuna jicho la tatu ambao wanasema watu, na kuna jicho la tatu lipo katika Uislamu ambao ni baswira, ni maono ya mtu kuona vinavyokuja kesho kutumia ucha Mungu na kuwa karibu na Allah. Sawa sawa. Lakini pia lipo jicho la tatu la kiroho. Sawa sawa. Jicho la kwanza la tatu linapatikana kwenye ucha Mungu. Lipo moyoni. Anasema yoyote yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu kwa ufasaha, yoyote yule ambaye atakuwa anaswali kwa ufasaha akamwomba Mwenyezi Mungu, Allah atampa jicho la tatu. Jicho la tatu na maana atampa uongofu katika moyo wake. Atakuwa na uwezo wa kuona vitu visivyoonekana. Mfano utoa tiba. Mimi nimelala ndani. Baada ya kulala ndani naweza nikajua kwamba kesho atanijia mgonjwa. Yule mgonjwa atanijia, dawa yake sio nichukue tangawizi. Sawa sawa, dawa yake inabidi yule mgonjwa nichukue yaani mzizi wa mbaazi na anatibika yule mgonjwa. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kulala huku, sasa hii sio ya ucha Mungu, hii inakuwa ni roho ambazo zinakuelekeza, roho za tiba, mizimu ya tiba na nini. Lakini wacha Mungu wao wanao uwezo unajua sababu kwa sema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sawa. Swala ukiwa na swali sana, swala inakuongoa na machafu. Kwa hiyo ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wewe haufanyi machafu, Allah anakufungulia vitu. Sawa sawa, unakuwa ni mtu mwenye maono, unakuwa ni kama kioo ambacho kinaona kesho. Unaweza ukalala leo ukaona mimi kesho kuna mtu atanijia kadha wa kadha wa kadha, nafanyeje? Utakuwa unaweza kumsaidia. Hii jicho la tatu la kwanza ni la ucha Mungu. Jicho la tatu la pili ambayo watu wengi ndio wanalisikia. Watu wengi ndio wanalijua. Jicho la tatu kwanza linakuwa katikati ya paji la uso. Anasema hapa ni jicho, hapa ni jicho, sawa? Hapa linakaa linakuwa ni jicho. Sasa hiyo ndio tunazungumzia hapa na ndio mada yetu leo. Jicho la tatu hilo limegawanyika. Kuna kitu kimoja ukisoma katika vitabu vya kale, kuna kitu kinaitwa Ruhu al-Quddus, Roho Mtakatifu, Roho aliyebarikiwa, ndo asili ili jicho la tatu lilipotokea. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo asili ya neno jicho la macho, yani jicho la tatu, sawa sawa, Ni mtu kwanza kuwa na maono, vitu, kuona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Lakini pia mtu yoyote mwenye kuweza kufungua jicho la tatu ni yule mtu ambaye anakuwa na utulivu na namna ya kuliendea jambo na kujua vitu vyote vinavyoendelea pasina kumhadisia. Hilo ndio jicho la tatu. Sawa sawa. Sasa asili ya hili kitu ambalo limekaa kama pentagram ambalo limetulia hivi limekaa. Hii ndio inaitwa Ruhu al-Qudus. Ili lilipoanzia lilianza kawaida, baadaye likaja kuja likawa na jicho kati ambalo linakaa, unaweza kuona ni pentagram katikati na macho. Asili yake ni jicho na jicho, hapa katikati kuna jicho la tatu. Sasa nitaelekeza namna ya kulipasua na namna ya kulitoa na namna ya kufanya ili uone. Sasa kwa hiyo jicho la pili ndio jicho ambalo kila mmoja anatamani alione. Hilo ndio jicho la tatu, kila mmoja analitaka. Lakini kuna tofauti kati ya jicho la tatu la uchamungu na jicho la tatu la hii hapa ambalo la kufungua password za kinini, za kiroho. Sasa hili ni la kiroho la kufungua, na ili ukilazimisha kulifungua itafunguka kwa sababu alichagua nani wa kulifungua. Ila baada ya kufunguka jicho la tatu hili lina madhara makubwa kuliko kawaida, kwa sababu kama hauna nia nzuri na ile namna ya kulifungua litakuandama, litakuja kukuharibia kila jambo. Kwa sababu jicho la tatu lenyewe namna ya kulifungua ni kufungua roho ambazo zimejificha. Ndio maana ilikuwa inaitwa Ruhu al-Qudus, roho mtakatifu ambaye yeye amefichika katika pentagram tatu. Sasa hapa kati ndio inakuwa ni jicho. Sawa? Unafanyaje ili lije? Kuna baadhi ya wazee walikuwa nao uwezo wa kukwambia mimi kesho naenda sehemu fulani, au mimi kesho kuna wageni watanijia, au wageni wakinijia kuna kadha wa kadha wa kadha nitakuwa nifanye. Sawa sawa. Au walikuwa wanafungua jicho la tatu lakini kwa kutumia majini ili aje kuwasaidia katika tiba zao. Hilo tofauti na jicho la tatu ambalo nazungumzia sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo mtu yeyote leo akikwambia nini maana jicho la tatu, namwambia jicho la tatu ni ulimwengu wa kiroho. Ili ufungue lazima uwe ni miongoni mwa waja ambao miongoni mwa watu kwanza wana kinga. Pili, ili ufungue jicho la tatu lazima usiwe muoga, usiwe na wasiwasi. Lakini ili ufungue jicho la tatu lazima uwe ni mtu ambaye hauna tabia ya kuhadisia kila mmoja. Sawa? Angalia. Jicho la tatu ambalo tunaita Ruhul Qudus, anasema ili ulifungue kwanza unatakiwa ukae sehemu tulivu. Unaandaa chumba peke yako. Ile wiki nzima ambayo unataka kulifungua jicho la tatu, usile chochote chenye roho, usimtukane mtu yeyote, lakini pili, usiwe ni mtu wa kuhadisia hadisia mambo yako. Sawa? Utakapokaa unakuwa umekaa mkao kama umekunja miguu, sawa? Baada ya kukunja miguu, hii pumzi unaivuta na kuishusha taratibu. Lakini muda huo umeweka hii symbol. Anasema hivi, pumzi usiachie. Kwa sababu gani usiachie pumzi? Yoyote yule ambaye atakuja kukuambia kuhusu jicho la tatu, nataka nikupe siri leo. Jicho la tatu ni ulimwengu wa kiroho ambao umefichika, Allah ameuficha, sisi tusiufungue. Ukija ukafungua, hawaji wema tu, wanakuja na mabaya. Kwa hiyo kama hauna kinga na wala hauna roho thabiti, watakuja hapo wanakujia kila rangi ya majini. Kwa hiyo jicho la tatu kwanza ukilifungua lazima ujidhatiti kwa mimi nafungua na nani nalo na siogopi chochote. Sasa cha kwanza ni mkao. Baada ya kukaa huo mkao, unatakiwa una tabia ya kuvuta pumzi, mazoezi ya kuvuta pumzi, ya kutoa pumzi juu na kurudisha chini taratibu. Sasa baada ya hapo, cha pili, baada ya kukaa huo mkao, cha pili unatakiwa uwe na ufunguo. Kuna ufunguo mmoja unaitwa ufunguo wa roho. Katika ile pentagram tatu la Roho al-Qudus, Roho al-Qudus, kuna kitu kinaitwa ufunguo wa kuzimu au ufunguo wa roho. Sisi tunauita ili ufungue. Kwa hiyo kipindi umeanza kukaa ule mkao wa chakra, umekaa ule mkao wa kufungua jicho la tatu. Sasa utulivu, tumeita jicho la tatu kwa sababu umeona ikikaa ukiwa umekaa utakaa hapa. Sawa? Kuna maana kuna moja, kuna mbili, afu hii hapa ni ngapi? Ya tatu, ambao unaikaribisha kwenye paji la uso.
Ya tatu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana wameita ni Roho al-Qudus, lakini pia wameita hii zamani wazee wa zamani walikuwa wanaita, hawaiti jicho la tatu. Walikuwa wanaita utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu.
Mtakatifu.
Mtu anapokaa anakuwa amekaa hivi. Hapa kuna moja, hapa kuna mbili, hapa kuna tatu, lakini anakaribisha hapa. Anakuwa kama anasalimia. Umeona hivi? Kwa hiyo unakuwa tayari ushakaa mkao wa kufungua. Lakini cha muhimu kabisa ni ufunguo. Huo ufunguo unaitwaje? Anasema ufunguo wake kipindi unaanza kuutaja kuna maneno atakayoyataja. Anasema Allahu Shafimu Barati Shiu Kamari.
Okay.
Ndio ufunguo wao. Kipindi umetulia vizuri, baada ya kutulia ukatamka maneno hayo, mwili wako utaanza kuna kitu unaanza kupata. Tunabana pumzi hiyo, anasema Allahu Shafimu Barati Shiu Kamari mara 7.
Unatamka mara ngapi?
Kwa hiyo yoyote yule leo akikuuliza kuhusu jicho la tatu, mwambie ni ulimwengu wa kiroho ambao umefichika. Ulimwengu wa kiroho ambao umefichwa, huwezi kuiona kwa macho ya kawaida isipokuwa kwa ufahamu au fahamu maalum au elimu maalum.
Sasa hizi njia ni mbili nimetaja. Cha kwanza watakuwa ukae huo mkao kwa kuvuta pumzi. Kwa nini? Ukivuta pumzi taratibu na kuiachia, hata kikitokea kiumbe kibaya hapa huwezi kukimbia. Kwa sababu elimu yoyote ile ya kufungua fungua majicho ya tatu na nini na nini, cha kwanza watakuwa ujasiri. Iko ndio cha muhimu. Kwa sababu kipindi umekaa hapo, kipindi umetulia hapo umekaa, ile mtindo wa kuvuta pumzi na kuachia taratibu, kuna hali unaanza kuisikia. Hofu inaanza kujaa. Kwa ile hofu ikijaa, aidha hizi taa zinaweza zikazima. Yaani taa inazima yenyewe bila kuguswa na mtu yoyote. Itazima. Sasa kwa akili ya binadamu baada ya kuzima, unajua unaanza kujisikiaje sasa? Yaani nimekaa peke yangu, navuta pumzi, nimefumba macho. Sasa taa imezima, hofu inaanza kuja. Kwa hiyo hofu kadiri inapozidi kuja, ile hofu yako kipindi unaita, usiogope, tulia. Sasa tulia. Baada ya kutulia utafunguka. Baada ya kufunguka, yaani utakuja kujua vitu vingi vyenye siri. Aidha utapewa pete, aidha utapewa chochote kile ambacho wewe kitachokufanya ujue vitu vingi. Kuna wengine walipata bahati baada ya kufanya, wanao uwezo sasa, anaweza kukaa akasinzia kidogo sana, akakujua wewe kila kitu.
Okay.
Sasa kuna mwingine alisema mimi sitaki nijue chochote, nataka mimi nipate pesa. Kuna watu wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya pesa. Kuna watu wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kupata mali ambayo ni pesa. Kuna wengine wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kupata protection, yani kwamba mtu akae mambo yake yani yasigusweguswe. Lakini pia yoyote ambaye amebahatika kufungua jicho la tatu kwa ufasaha hawezi kuwa na shida yoyote katika ulimwengu. Muasisi sahihi wa jicho la tatu ni majini, hao ndio wenyewe. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema jicho la tatu ni ile hali ya kufungua vilivyoshindikana, ni ile hali ya kuona vilivyoshindikana kwa macho ya kawaida, ila wewe unataka kuona kupitia elimu hii ambayo tumeelekeza. Na zipo nyingi hizi elimu, zipo njia nyingi sana za kufungua, lakini jicho la tatu wanamiliki majini.
Okay. Okay. Wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kutenga muda wenu wote kuanzia pale ambapo tumeanza hadi hapa ambapo tumefikia. Hakika nyinyi ni watu wa thamani sana na tunawapenda sana. Lakini cha kuwakumbusha tu ni kwamba hakikisheni kwamba mmesubscribe, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki kama bado hawajui wapi ambapo watapata mambo kama haya, basi hapa Sir Bin Laden TV ni sehemu ya uhakika. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.